Shukuru watu wa Isiolo kwa jumla, na wacha niseme kumekuwa na insecurity, na hiyo insecurity watu wamekuwa wanaibiwa hata mpaka hata ng'ombe mpaka hapa town, mbuzi. Kwa hivyo tunataka serikali itilie hiyo mkazo kabisa, kwa vile kazi ya serikali ni kutulinda na mali yetu. Sasa watu ya Isiolo wengi wamefanywa maskini, wengine hata hawawezi weka hata ng'ombe ama mbuzi kwa nyua nini kwa ploti zao ama kwa mashamba yao, kwa vile ikikuja inakuja inaibiwa. Kwa hivyo serikali iangalie seriously. We have met in even several forums na hata CS Murkomen alikuja na hata parliamentary nini committee ingine ilikuja na tukaongea maneno ya hiyo ya security. Kwa hivyo please, tunaomba serikali, tunaambia serikali ichukue hiyo maana, kwa vile just imagine hata watu kama town wanaibiwa. Kuna hata hii wizi ingine kidogo imeingia hata town, watu wale wana mama wanaibiwa simu, wengine wanakuja hata nyumba unakutwa ukiwa unapika, watu wanachukua chakula ile watoto wanapikiwa. Sasa hii maneno, wacha serikali ifanye kazi na tukifanya zote pamoja, hata naambia wananchi, mkijua wale watu ambao wanasumbua, please inform the nini, inform serikali, hata kama ni chifu wako ama ni admin ama ni mimi, hata polisi. Hatutasema ni nani ametuambia, tutaenda na we'll keep it secret, ndio tuweze kuangamiza hii uhalifu ambaye pia iko hapo. Kwa hivyo hata sisi tuko na kazi ya kufanya security yetu iwe nzuri. Pia nafurahia watu ya Bulapesa, siku hizi maneno inaonekana imeanza kutulia, na kama hizo barabara zikitengenezwa kama vile tukiwa wakati ya kampeni vile tulisema ya kwamba ploti za kambi ya huko juu ilikuwa more expensive. Sasa nimesikia na najua ploti za Bura ya chini zimeanza kupanda because watu wameanza kuona maendeleo, na hiyo maendeleo ndio tulikuwa tunataka na tunajua tutapata hata zaidi, uongozi ikiwa mzuri. Otherwise, watu yangu ya Bura, mimi niko hata kwa uwanja, yule yoyote ambaye anataka tuje tumenyane, wakuje, tuko sisi, tutasema what we have done. Can you see? Na where we are going. Tuko na roadmap. We want to make nini Bulapesa hizo lami zikiwekwa na zingine, kwa vile hiyo sio lami ambazo tunaweka ya mwisho. Bulapesa itakuwa ina compete na kwingine kwote, itakuwa na compete na Wabera kwa vile tulikuwa tumeachwa kwa miaka mingi. So uongozi inategemea vile ambayo unaweza kushirikiana na wale viongozi wengine. So we have been able, kama ni hiyo maofisi kiingia kwa chief officer, kama ni wa roads kiingia, hata kama ni wa maji niingie, hata kama ni wa wapi. Na naambia watu ya Red Cross tumesumbuka sana na hiyo sewer line ya Red Cross. Hiyo sewer line pesa iliwekwa, so ni jukumu sasa ya sisi zote na serikali waweze kutengenezewa, kwa vile kukinyesha, tunaelewa ile mnapitia ugumu, maji, the water level is so near, na hiyo imesumbua. Na mimi kama mjumbe wenu wa county najaribu kusukuma pale itawezekana, na pia kuna hii maneno ya ile nimeiba miaka yote, maneno ya floodlight ile ya Red Cross pia, please hiyo itengenezwe. Hiyo hata nimeenda kila pahali nikisema hiyo kitu itengenezwe. Naomba this time iweze kutengenezwa, hiyo iwe ni one and for all.